Allan Okello ana uwezo wa kucheza namba 2, anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji anayotokea pembeni, lakini pia akimpata mwalimu ambaye anaweza akamconvert anaweza akacheza kama namba 10. Kama Yanga watafanikiwa kupata saini ya Okello dirisha hili dogo kutoka Viper, chukua haya maneno yangu ninayokuambia leo. Chukua haya maneno yangu ninayokuambia leo. Dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo. Kuna kocha anaweza asifike Pasaka. Mbavu anakaa Okello. Mbavu anakula Pacome Pedro Zouzoua. Namba 9 Dube. Namba 10 anacheza Marouf Tchakei. 8 Duke Oga Abuya. Damalo anazima namba 6. Mbavu yao yao jeshi, mbavu Shabalala. Katikati hapa chukua katika wale watatu, rusha majina juu, tukidaka mawili waweke katikati. Wote katika wale watatu. Rusha majina juu tu, alafu daka mbili. Majina yote utakayookota katika hayo matatu, weka pale katikati wasimike. Nazungumzia beki namba 4 na namba 5. Niamini mimi maneno yangu. Kuna kocha zengo litaanzia dabi ya Kariakoo. Ninazungumza hayo kwa sababu ninaijua Young Africa, sio kwa sababu ya Allan Okello. Unajua kuna tofauti kubwa kati ya timu ya mpira na klabu inayoongozwa kishikaji. Huwa nawaambiaga watu kitu kimoja, na hili nieleweke vizuri sana. Engineer Hersi ni binadamu, na mimi huwa ni muumini wa kuamini kwamba Engineer Hersi hajakamilika kwa sababu ni binadamu. Mpaka hapo tuko sawa? Lakini brain yake kwenye mpira ndio kitu pekee ambacho Tanzania wanakibeza, na wakiendelea kukibeza tutapata shida sana kwenye mpira wetu. Ninaamini ana madhaifu yake kama binadamu, hilo nitaliweka 100%. Kama binadamu ana madhaifu yake, lakini ubongo wake kwenye tasnia ya mpira na kuongoza mpira, ubongo wake, elewa hili neno, hachukui mchezaji kwa sababu anamchukua. Atamchukua mchezaji hata kama atampa faida msimu huu mmoja. Nitakupa mfano ulio hai. Clatous Chota Chama ameenda Yanga, sio kwa sababu Yanga walikuwa wana shida ya Clatous Chota Chama, ila Yanga walikuwa na shida ya kusementi ukubwa wake kwenye taasisi ya mpira Tanzania na barani Afrika. Kuna kipindi timu ya mpira huwa inanunua mchezaji kwa ajili ya kukuza brandi ya kwake na kwa ajili ya kuitangaza brandi yake. Kwa hiyo kuna kipindi kinafika ukiwa na kiongozi anayejua leo hii kama Simba wanahitaji kukuza brandi yao, kama wanajeuri ya pesa, wamchomoe tu Pacome Pedro Zouzoua Yanga, wamweke pale Simba hata kwa msimu mmoja, hata kama asipowapa ubingwa, niamini mimi brand ya Simba inakuwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wataanza kutrace Pacome katokea wapi, mbona Yanga wamemwachia mchezaji mkubwa namna hii, hii imekuwaje? Kwa hiyo Yanga sasa hivi hana msuli kwa Simba, ni kama unaelewa. Kwa hiyo mwisho wa siku signing nyingine zinafanyika sio kwa ajili ya kuupa ubingwa klabu. Klabu ya Yanga ina uhakika wa kuchukua ubingwa barani nani katika ligi yetu. Wanapambana kwa sababu wana mipango. Wakiikosa ni mambo yametokea, lakini mpango wao namba 1 ni kuchukua vikombe vyote vya ndani. Ndio mpango wa Yanga namba 1, sio? Kama wakikosa wanazo sababu za kusema tulikuwa na mpango huu, tumekosa kwa sababu hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo msimu ujao tutakuja kihivi na tutapita hapa, tutafanya 1 2 3, sivyo? Wana strategy, wana mpango. Hiyo ndio brain ya mpira. Kuna mtu mmoja kwenye klabu ya Yanga huwa hatajwi, ila leo nataka kidogo nimzungumzie. Kuna kakaangu mmoja anaitwa Alex Ngai. Kwa haraka haraka watu wanaweza kama tu ni kijana fulani hivi, ni mshikaji fulani hivi, yani wa kawaida tu, ila ile nao ni akili ya mpira. Kwenye management ya Yanga kuna watu huwa hawaimbwi, lakini wao wana mchango pia kwenye hiyo. Na hicho kitu ukitaka kujua kwamba hao watu ni muhimu, Popote timu inapokwenda, rais wa klabu yupo na wao wako nyuma yao. Ina maana chochote kikitokea, maelekezo yanayotoka kwa rais yakidondoka pale chini yanakuwa applied 100%. Kuna wakina Arafat Haji, makamu wa rais, sio? Hawa ni watu ambao hawaimbwi. Kinachowauma watu wengi ni kuimbwa jina la Engineer Hersi Said, lakini kumbuka, nyuma ya Engineer Hersi Said kuna kamati, kuna cabinet ya watu wengi wanaoisukuma ajenda hii ya Yanga inaenda hivi inavyoenda, ila kwa sababu hawaonekani wote, anayeonekana ni rais na rais ndo kiongozi na ndo namba moja, itabaki kuwa hivyo. Ndio maana nakwambia brain ya mpira wa Yanga ni Engineer Hersi na watu waliokuwa nyuma yake, na ni kwa sababu wanawasikiliza na wanajadiliana na wanaongea kama viongozi. Okello kuja Yanga ni kutibu mzizi wa mbavu ya pembeni, kumpunguzia majukumu Max Mpia Nzengeli. Kwa nini? Kwa sababu ametumika muda mrefu, anaanza kuchoka, maneno yataanza kuwa mengi. Ukiwa na Okello, Max Mpia Nzengeli, wakati Okello ameshafanya mabalaa yake, dakika ya 70 anakwenda kupumzika, unaingiza turbo nyingine, Max Mpia Nzengeli, engine ya timu. Timu bora ni ile ambayo kocha akigeuka kwenye benchi lake anamuona Max amechoka, akigeuka kwenye benchi anamuona Okello anapasha, anasema yes, sasa Okello njoo upumzike, Max Mpia Nzengeli ingia. Kocha anaangalia katikati namba 10 pale, Marouf Tchakei amechoka, akiangalia benchi anamuona marashi ya karafuu, marashi ya Zanzibar, Mudathir haya basi, anamuinua Tchakei, njoo upumzike. Yao Yao Jeshi anakula mbavu moja. Benchi yuko Israel Mwenda, Mohamed Hussein Tshabalala, wao wanamuita mzee, ila Jangwani ni kijana under 18, vizuri tu anacheza. Benchi yuko Shedrack Boka Isaka Isaka. Katikati hapa utachagua wewe nani ataanza, Mwamnyeto, Dickson Job, Captain Baka. Utachagua wewe nani ataanza. Weka na Asinki hapo, utachagua wewe nani ataanza. Namba 6, 6 na 8 na kutajia watu watatu. Tuna Duke Abuya, tuna Damaro kama atampata, sio? Weka hapo nani huyu Sure Boy, weka hapo nani huyu, weka hao watatu, sawa? Namba saa huku pembeni mpe tu Pacome Peodoh Zouzoua, atamalizana nao, atakaa na Edmund John huko mbadala wake. Huku weka Max Mpia Nzengeli, Okello. Pale katikati kwenye striking force weka hawa wawili ambao nyinyi hamwataki, Dube pamoja na Boyeli. 10 Marouf Tchakei weka pale na kijana kutoka Zanzibar. Sasa hiyo ndo timu ya Yanga. First 11 yangu mimi itakavyokuwa, huku Yao Yao Jeshi, Tshabalala, Dickson Job, Baka ama Mwamnyeto, Baka utaamua wewe. Golini hapo unamweka tu screen protector Djigui Diarra, kipa bora kabisa barani Afrika. Kama hutaki wewe ni mshirikina wa kawaida tu. Hapa katikati unaweka Damaro, juu namba 8 unamweka Duke Abuya, namba 10 pale juu, namba 10 pale juu kwenye muhimili wa timu utachagua wewe, unaanza na Zanzibar Finest ama unaanza na Marouf Tchakei. Huku mbavu unampa Okello, mbavu unampa Pacome Peodoh Zouzoua. Awatoe tu pumzi vijana ambao wamekaa huku wamekimbilia mpira na kufanya kazi nyingine za msingi. Pale juu utamweka mtu ambao utapenda wewe, ambao watu wengi hawampendi, Dube.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.